Pamoja na Cindy. Chachi, ni aje?
Ah, kama kawaida.
Mambo yanaendaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu ndugu yangu.
Wewe ni Chachi Boy kweli au ndo script imetaka hivi?
Script ndio imetaka hivyo. Yeah.
Ila pia kanisani umepita.
Ah, kanisani kupita ni kawaida sababu tunakwenda pia kumwabudu Mwenyezi Mungu. Yes.
Tuvae ile kiuhalisia, ukimwangalia Cindy, mwanaume yeyote aliyokamilika, unafikiri anaweza akamkataa mtoto mkali kama Cindy?
Hakuna kitu kama hicho.
Kisa tukaolewa eti.
Hakuna kitu kama hicho. Yaani mwanamume yote ambaye amekamilika akimwangalia Cindy jinsi ambavyo alivyo. Ah, we. Labda awe na matatizo. Labda mwanamume ana matatizo lakini kama amekamilika. Yeah.
Kuna muda ulikuwa unaigiza sana, unasema ukisema ukitoa nafasi ya kuigiza unasema we, ingekuwa mimi ni kweli nimkatae.
Ah, hapana, hapana. Unajua unapokuwa kwenye kazi, akili zako zote unazipeleka kwenye kazi na unapokuwa kawaida basi unakuwa kawaida. Sababu ukisema uingize mawazo yako maana yake unakuwa haupo katika kufanya kazi ambayo ni nzuri zaidi. Sababu maana yake mawazo yako yatakuwa hayazingatii ile kazi ambayo unaifanya. Kwa utakuwa uko nje kidogo na kazi yako.
Cindy, tulimpenda sana Chachi Boy, unajua akatutoa mawazo ghafla ya Mudi and then mambo akaja akabadilika.
Bwana huyu ndo kaamsha vilivyolala bwana. Huyu bwana ndo kanifanya mimi nimechepuka, nikajua kumbe kumbe kuna raha huko nje, afu anakuja ananikataa. Kwa moto naye.
Kuna namna unavyoigiza naye vile zile scene pia huwa zinakugusa, zinakuget in touch ndani ya moyo.
No, hapana. Tunacheza vile script inataka, ila niwaibie siri. Chachi Boy, nitoe siri yako.
Ah, wewe.
Mimi nataka niwaibie siri. Chachi Boy ananituliaga macho ya akitoka pale anambia, ah, Cindy nisamee ndugu yangu, tunacheza.
Kumbe mzee kumbe anatake emotion sana.
Ah, yaani kuna muda unasukumizwa, unaweza ukatoka nje kama ile niliotoka kupewa talaka nikaenda. Alinisukumiza, unajua nilipitiliza nje moja kwa moja.
Shabana.
Nusu nidondoke. Kwa hiyo ya ila hajawahi kunichota kupitiliza, ni kazi ninafanya. Ya.
Okay. Sawa. Hivi ni ghetto lilikubadilisha au ni nini? Maana last time ghetto lako jipya kali, Cindy anakuja ndani, hey, wewe unakaa na mtu humu au inakuwaje? Kilichokubadilisha pale ni ghetto au ni vile ushapata baby mpya?
Ah, yani kikawaida binadamu lazima kila unapofikia hatua ni unakuwa unabadilika. Kwa hiyo mimi kwa sababu ni mtu ambaye pia na malengo na nafanya kazi kuhakikisha kwamba napiga hatua. Umeona? Kwa hiyo inaweza pia ile ni moja ya sababu ya kumvutia Cindy. Sababu kila anapokuja kwangu anahisi kuna mabadiliko. Akirudi kwake anaona hamna kitu. Kwa hiyo inamchochea sana kuwa karibu na mimi.
Ila kiuhalisia moyoni unampenda Cindy au ni kweli ushabadilika, ushapata mtu mwingine, au ni bado unampenda ile status ya kuolewa ndo ngumu?
Kwa naweza nikasema kwamba nimempenda sawa, lakini sijajua labda huko mbeleni kwamba director anataka kitu gani. Siwezi kujua. Kikubwa tu tuendelee kufuatilia, nadhani huko mbeleni atajulikana. Yeah.
Kwa sababu umemsababishia maafa, kashaondoka kwa baby kule, bwana Mudi Muzungu kakaa anaanza kujifikiria, alafu umeikataa peace.
Yaani huyu alinogewa. Kanogewa kwangu. Ile mapenzi ambayo mimi nimempa Mudi kule kwake ampi. Ndio maana mtoto amekuwa haelewi yani.
Mtoto kadata.
Yaani mtoto amedata. Au unasemaje sasa?
Haya, kama usikii. Mimi nitasemaje baba, kajimaliza.
Ukigiza na Mudi na Chachi Boy, kupu na kwa serious sana.
Mimi ni msanii, chochote nitakachoambiwa kucheza ndo nacheza. Sehemu mimi nitaambiwa nitie huruma, nitatia huruma. Sehemu nitaambiwa niwe na raha, nicheke, nitacheka. So wote waigizaji wote tunaishi kama familia. Popote ninapocheza mimi nakuwa okay, kwa sababu ndo tupo kazini, lakini hamna sehemu labda unaenjoy sana au kuenjoy sana, no. Mimi nafuata script ambavyo inasema hapa utacheza hivi, ndivyo nacheza hivi.
Okay. Sawa. Mimi nawashukuru wanangu.
Tunashukuru pia ndugu yangu.